Ukanichagua nabii wa mataifa, ukanitangulia, sitaogopa chochote. Ukanitangulia, sitaogopa chochote. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Tembea nami, e Baba. Tembea nami Baba, tembea nami e Baba, tembea nami Baba, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Yesu asifiwe. Ni vyema tumeweza kusalia katika upendo wake Kristo. Lakini Mwenyezi Mungu jioni hii ana ombi, na kwa mara mingi si ombi la lazima wala si kitu cha kuweza kusukumiwa. Ameweza kutoa ombi ya kwamba ako na mengi ya kutupatia, ana kiasi kimezidi haja zetu ya kuweza kupatia. La muhimu ni kwamba tutakubali na kutii masharti zake. Musa mwenyewe akaambia Mwenyezi Mungu ya kwamba usipoenda nasi hatuwezi toka mahali hapa. Hii ilikuwa ni wakati mgumu kwa wana wa Israeli, Musa akiwa kiongozi wao. Mwenyezi Mungu alikuwa amechoka na wao, alimkata tamaa kabisa, akamwambia Musa ya kwamba nchi ni ile, uelekeze kule ndani. Lakini Musa mwanani mwake akaweza kufahamu ya kwamba Bwana asipoenda nao hawataweza kufaulu. Wapendwa, sijui jambo gani ambalo limeweza kusukuma ukaishi ya kwamba uko peke yako, uko tupu na hata huna uwezo. Kunaye mmoja ambaye ako tayari kukuongoza na kupa mwelekeo, Lakini anasema kwamba ukikubali na kutii utapata uongozi wake. Yesu Kristo mwanaye Mungu alikuja katika ulimwengu wa leo kutoa mwongozo kwetu sisi na kuleta habari njema ya kwamba yeyote ambaye ataweza kumwamini hautaweza kupotea, lakini utapata uzima wa milele. Ndiposa katika maisha asili ya leo kuna mengi tumeweza kuyapoteza, kuna mengi tumeyajaribu, tuna mengi tumejaribu kuyanunua, lakini bado hatujapata mema. Tumeona vitu tofauti, tumejaribu uhusiano, tumejaribu kutafuta, lakini yale mema Mungu amekusudia tuyapate hatujayapata. Ndiposa Mungu akasema kitabu cha Isaya 1:19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Tunakubali nini? Tunakubali sheria zake Mungu. Tunakubali nini? Tunakubali mwongozo wake Mungu na kusalia watiifu kwa sheria zake. Kuna mengi katika nyanja ya wokovu, kuna baraka katika nyanja ya wokovu, lakini la kwanza ni kuweza kumkubali Yesu Kristo na kutii awe Bwana katika maisha mwetu. Jioni hii mpendwa, ningependa tukeze kuomba. Tuombe. Baba, tunasema ni asante wewe ukiwa Mungu wetu, mfalme wa ajabu. Tunakushukuru mfalme wa kuweza kufungua macho yetu ya kwamba tukaweze kukubali na kutii sheria zako, tutaweza kula mema ya nchi hii, mfalme wa ajabu. Katika hali ya maombi, unajua vyema moyoni mwako ya kwamba haujaweza kukubali Bwana Yesu na hujatii sheria zake Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio hatua ya kwanza kutusaidia kufikia nchi ya ahadi, nchi ya mema ambayo Mungu amekusudia tukaweze kuyapata. Hatua ya kwanza kukubali ni Yesu Kristo kuingia katika moyo wako. Rudia ombi hili nyuma yangu ikiwa ungependa kumkubali na kumtii. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Jioni ya leo nimekukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisaidie niwe mtulivu na mtiifu wa neno lako. Nioshe kwa damu yako takatifu na unisaidie niweze kuishia na hata kutumikia. Kwa jina lako Yesu nimeomba hata kuamini. Amina. Ni baraka kuu na ajabu mpendwa, umeweza kumkubali Bwana Yesu na kutii amri zake. Wacha nikiweze kuombea jioni hii. Baba, tunasema ni asante Mungu wetu, Mungu wa ajabu. Tunakushukuru mfalme kwa kuwa kiongozi wetu, mfalme wa ajabu, na ahadi zako hazijakosa kufaulu mfalme. Jioni hii tumekubali na hata kutii sauti yako. Tusaidie mfalme wa ajabu, tuweze kula mema ya nchi kutokana na utiifu wetu na kukubali kwetu. Kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba tena kuamini. Amen. Mungu awe nanyi wale ambao wameweza kuokoka. Mungu awe nanyi wale ambao waliokoka zamani lakini wanamwishia Yesu Kristo, mkaeze kula mema ya nchi, maana mmekubali na kutii jina lake. Mungu abariki, Mungu awe nanyi. Amina.